Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Zuchu Zuhura Kopa. Lakini jamani, kabla sijaletea hii story, nilikuwa nataka niwakumbushe kidogo. Kuna mdada ambaye yupo kwenye channel yetu ya tofauti na sisi, mimi Captain pamoja na Kelly, lakini pia kuna mdada ambaye yupo kwenye channel yetu. Sasa huyu mdada ni mgeni na watu wengi hawajamzoea kumsikia na nini, lakini kuna kipindi fulani hivi aliwahi kuja akatangaza kidogo, lakini akapatapata misha za hapa na pale, so akawa ameacha, lakini sasa hivi tena amerejea na analeta stori zake mbili tatu na nini, lakini watu jamani, tusi yale yamekuwa ni mengi sana, mnamkatisha sana tamaa, na hiyo yote ni kwa sababu mmeshatuzoea sana sisi. Kwa hiyo yule mnaona kama anawachanganya tu, lakini ni mdada ambaye yuko vizuri, mtangazaji mzuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda nadhani mtamzoea na mtaona kabisa kwamba huyu kumbe ni mtamu pia. Ni mdada ambaye yuko vizuri vizuri sana, so msimkatishe tamaa, lakini msikilizeni kitu gani ambacho anakiongea, msikilizeni vitu ambavyo anakuwa anavileta. Ni story fulani hivi, ni storyteller watu wanasema, ni mtu ambaye anasimulia story vizuri kabisa endapo tu ukimpa sikio lako. Unaona bwana, sisi pia tutakuwepo, na kuna watu ambao wanasema kuwa wale jamaa wamekimbia sijui. Hapana, sisi tupo na tutaendelea kuwaletea matukio tofauti tofauti, lakini pia huyu mdada pia atakuwa ni moja kati ya watangazaji wa kwenye channel yetu ya Together Online. So unajua tena wanaume sometimes inaboa, kadada fulani hivi kawe kidogo kana waburudisha bwana, ka sauti fulani hivi nyororo, au sio? Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu. Tunafahamu Zuchu ni balozi wa kampuni ya Infinix. Hizi ni simu za Android, au sio? Sasa Zuchu bwana, ukiachilia mbali na kuwa balozi wa simu hizo za Infinix, lakini pia ana simu yake ya iPhone. Sasa kwa vile yeye ni balozi wa hizo simu, manake hatakiwi kupiga picha akiwa na simu tofauti na nyingi, tofauti na hizo ambazo yeye ni balozi wazo. Kwamba apige picha labda na simu nyingine tena ya Tecno au simu fulani ya Samsung au iPhone, hatakiwi, kwa sababu yeye ni ameshaingia katika mkataba na watu ambao au wasambazaji wa simu hizi za Infinix. Sasa anakuwa anapata shida sana kwa sababu iPhone pia ni moja kati ya simu ambayo anaipenda sana, na inawezekana pia kuna watu ni mabalozi lakini hawatumii vile vitu. Yaani unakuta Zuchu labda ni balozi wa hizo simu za Infinix lakini hazitumii, anatumia simu nyingine kabisa, labda anatumia iPhone. Unaona kama kuna picha hapa ambayo Mange Kimambi ameweza kuposti. By the way ni ka video kafupi kanaonesha Zuchu yuko na iPhone lakini katika kupiga picha anaificha sana, yani ile iPhone isionekane. Kwa sasa Mange Kimambi anasema mbona kama huyu ni balozi wa mchongo, anakuwa balozi wa kitu fulani ambacho yeye mwenyewe hakielewi, ana simu zingine ambazo anazitumia. Sasa amekuja hapa na kusema kwamba Zuchu na ubalozi wa mchongo, jamani, Zuchu si ni balozi wa hiyo simu ya Android. Sasa kumbe bado anatumia iPhone. Sasa inabidi aifiche fiche iPhone nyuma ya hiyo simu ambayo yeye ni balozi. Anasema this is so bad, yani kuidharaulisha mno, kaidharaulisha sana hiyo simu. Kwa ufupi, anaitumia sababu ya pesa tu, ila haikubali kabisa hiyo simu hata robo. Yani hapo ni kwamba alikuwa anataka kurekodi kwa iPhone, maana hiyo simu ingine ni kimeo. Laugh out loudly. So hapa Mange Kimambi anasema hizo simu za Infinix Zuchu anazo kwa sababu tu ya pesa, lakini yeye haikubali kabisa. Anasema ni kimeo na hapo anaipenda iPhone. Unaona bwana. So hapa comment za watu naona zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Tunaonaga Diamond Platnumz ni balozi wa kampuni la Pepsi. Lakini anaweza asiwe mpenzi sana wa kunywa Pepsi akawa anapendelea sana Coca. Ni kinaruhusiwa, lakini tusema huwezi kukileta kwenye social media kwa sababu wewe unajulikana kama balozi wa kitu fulani. Na balozi maana yake ni kwamba wewe unahamasisha watu wakitumia kitu fulani kwamba ni kizuri, na wewe unashawishi kwamba yes ni kizuri. Mfano ni mimi mwenyewe ambaye nakitumia kama balozi ambaye nasambaza hivi vitu. Kwa hiyo kama balozi ukiwa ukipendi au ukitumii inakuwa ni tatizo hilo.
Huyu akaja akasema kiukweli hawa mabalozi wa Tanzania ndio walivyo ni wengi sana, wengi wao almost wote wanavyovitangaza sio wanavyovitumia. Ilibidi hizi kampuni wanazozitangazia wawawekee masharti, maana wanawalipa. Sasa hicho alichokifanya Zuchu hapo ni dharau kubwa mno na kutokuwa na haya. Unaona bwana, so Zuchu amekosea sana kwamba bwana kitu ambacho amekifanya hapo sio kizuri kabisa. Huyu akaja akasema makubwa kwa sababu kwamba hiyo simu sio iPhone, ni Infinix toleo jipya, wanaipa promo, iko njiani kuletwa sokoni. Huyu akaja akasema kwamba hujamuelewa hapo, kashika simu mbili, iPhone pamoja na Infinix, na wala sio toleo jipya ambalo halijatoka, zipo madukani, ila haikubali, ndo maana kaweka iPhone Infinix nyuma. Kwamba kaweka iPhone Infinix nyuma yake ili isijulikane ni ila kwamba ili isijulikane, lakini tumeona. Huyu akaja akasema kwamba hawa mabalozi wa na mainfluencer wana tunawajua sana, tunawajua vizuri mno, wanatangaza product B ila wao wanatumia A, iwe kipako, diapers, hizi simu etc. Ndio maana mimi huwa situmii kitu kwa kufata mkumbo, natumia ninachokipenda mimi na nachokikubali. Hata atumie rahisi, kama sijakipenda I don't bother. Yakaja akasema we kampuni watavunja mkataba. Sasa kwamba acha uongo we dada na kumchafua Zuchu wa watu, hapo unamharibia dili lake wakati ukweli haujui. Sisi tuliopo kwenye event hiyo iPhone ni ya Diamond Platnumz. Zuchu alikuwa anachukua video kutumia simu zote mbili. Sema mmekata tu kipande cha video na mkabadilisha story. Yakaja akasema kwamba ulikuwepo wapi wewe? Kwa kadi gani ya kiingilio uliipata wewe? Kama nani labda? Hebu toka huko. Ulishaona Diamond Platnumz anapanda stejini au anatembea ameshika simu? Jinga mmoja wewe. Diamond Platnumz siku zote anawapaga mabodyguard simu ndio wanakuwa wanashika na sio yeye. Yakaja akasema hata kampendwa, hata kama mpendwa, lakini biashara haikutakiwa kufanya hivi. Hapa Mange Kimambi anamharibia Zuchu. Kwa sababu kwamba kuna mdada kavaa miwani alikuwa anamgusagusa Diamond Platnumz, ila mi Diamond Platnumz, ila kama Diamond Platnumz kamchunia. Angalieni vizuri Diamond Platnumz kanyweshwa limbwata la zenji. Muangalie yote zaidi ya Zuchu wake. Watakoma wale wadangaji mwaka huu. Sijui Zuchu kampa nini Diamond Platnumz, ila tusimlaumu sana Zuchu, maana mama yake Bi Khadija Kopa ni kungwi la makungwi. Anasema kwamba kampika haswa mwanae kaiva. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.